Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota, leo nimekuja tena tuweze kuelimishana ama tuweze kufahamishana mambo mazuri yanayohusiana na elimu za nyota. Leo nipo katika kipengele ambacho maarufu sana wengi wanakiita meditation. Kipengele cha meditation. Hichi kipengele kinaelezwa na walimu mbalimbali ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya meditation ili uweze kupata mafanikio yako katika jambo lolote tu. Mafanikio sio pesa peke yake. Inawezekana una mpango fulani, una jambo fulani unalotaka lifanikiwe na unataka utumie njia ya meditation. Sasa mimi niko hapa kukueleza namna sahihi ya kukuwezesha wewe kuweza kupita vizuri kwenye hiyo meditation na kuweza kuingia katika, wengine wanaita jicho la tatu. Jicho la tatu, kuweza kufanya au kuvisualize mambo yako yaweze kutokea au kuona baadhi ya mambo. Una uwezo mkubwa sana ambao Mwenyezi Mungu amekuwekea wewe katika mwili wako, basi unaweza ukafahamu mambo mbalimbali au unaweza ukafanya mambo mbalimbali. Katika hatua za meditation, wengi tunaambiwa kwamba ukae sehemu tulivu, ukishakaa sehemu tulivu basi uanze kuvuta pumzi, utulie, usiwaze chochote, na hapa ndio mtihani kwamba utulie, usiwaze chochote. Nipo kwenye pointi hiyo. Sasa utawezaje kutulia na usiwaze chochote? Hicho ndio kitu ambacho kinawasumbua watu wengi sana. Wengine wanakuambia ufocus na pumzi yako. Wengine wanakuambia ufocus na mapigo yako ya moyo. Yaani focus yako, akili yako uiweke pale kwenye mapigo ya moyo, usikilize moyo wako unavodunda. Yaani kitu kidogo sana uweze kusikiliza. Lengo ni kutafuta utulivu wa nafsi. Uweze kutulia sasa. Yaani uondoe mawazo yote. Lakini kitu hichi kimekuwa ni kigumu sana kwa watu wengi. Anawezaje kuondoa mawazo? Unajaribu kukaa kwenye meditation uweze kutoa mawazo, hayatoki, yanakuja mawazo. Mawazo yanakuja, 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 huwezi kuyaondoa. Sasa katika nyota, swala la meditation ni swala linalohusu hisia, linalohusu hisia. Katika elimu ya nyota, swala la meditation ni swala linalohusu hisia. Sasa kila nyota ina mlango wa hisia. Lazima utambue kila nyota ina mlango wa hisia. Mlango wa hisia ni mlango wa nne wa nyota yoyote. Mlango ule unahusika na hisia. Mlango wa nne unahusika na hisia. Sasa mlango huu ni mlango muhimu sana, unaweza ukakusaidia wewe katika kufanya hiyo meditation. Ukakusaidia kwa yale ambayo unayoona ni magumu katika hiyo meditation, kama hivyo kuondoa hayo mawazo yanao pop up, mawazo yanakuja haraka haraka, alafu yanakuja mawazo mengi, kuyaondoa huwezi. Basi katika hiyo meditation zingatia mlango wako wa nne. Mlango wako wa nne ipo nyota gani? Basi nyota iliyoko pale ndiyo inahusika na hisia zako. Nyota ile siku yake ni siku gani? Saa lake ni saa gani? Nyota ile rangi yake ni rangi gani? Ha? Nyota ile hali yake ni hali gani? Vitu kama hivyo lazima uzingatie. Mfano, kwa mtu wa nyota ya punda, mlango wake wa nne ipo nyota ya kaa. Ipo nyota ya kaa. Nyota ya kaa siku yake ni siku ya Jumatatu. Rangi yake ni nyeupe. Hali ya nyota hii ni maji. Kwa hivyo wewe mtu wa nyota ya punda, kama unataka kufanya meditation kwa usahihi, basi fanya siku ya Jumatatu saa 1 asubuhi, ama ufanye siku ya Alhamisi saa 1 jioni. Lakini huo umevaa vazi jeupe. Huo umevaa vazi jeupe. Na kama kawaida katika meditation hatuvai nguo zinazotubana. Kwa hiyo lile vazi ambalo limekuachia uhuru, mfano kama kanzu au vazi lolote ambalo halikubani, lakini liwe jeupe. Lakini mbele yako uweke maji.
Hata glasi ya maji, weka glasi ya maji mbele yako. Pale utakuwa umechukua ile hali ya nyota, utakuwa umechukua rangi ya nyota katika siku ya Jumatatu saa 1 asubuhi ama Alhamisi saa 1 jioni. Muda huu ndio inaingia nyota ya kaa. Basi muda huo tulia. Alafu unapaswa uwe ndani ya nyumba. Wewe mtu wa nyota ya punda usifanye meditation nje, yani wazi, sehemu ambayo ni ya wazi. Fanya meditation ndani ya jengo, ndani ya nyumba. Uwe umevaa nguo nyeupe, halafu mbele yako umeweka maji. Hivi vitu vinakusaidia nini? Vinakusaidia kuondoa yale mawazo. Ni ngumu kuyaondoa wewe kama wewe. Yanayokuja ni ngumu, kutafuta focus ni ngumu. Sasa mlango wako wa hisia ni mlango wa 4 ambapo ipo nyota ya kaa. Sasa kitu kingine muhimu ili upate meditation yenye mafanikio, yawezekana unafanya meditation kwa ajili ya jambo fulani, na hichi kitu ukikizoea, kwa baadhi ya watu unaweza ukawa mvivu, yani unaweza ukawa hufanyi kazi, kwa sababu ukikizoea na chenyewe kikikuzoea, basi utaona baadhi ya mambo yako yanakwenda yanafanikiwa pasipo nguvu kubwa. Kuna siri ipo ndani yako. Kila mtu kuna siri ipo ndani yako. Ni kwa sababu hauzingatii. Ni kwa sababu hizi elimu ulipaswa upewe sehemu mbalimbali, ila sasa hukuweza kuzipata. Kwa hivyo ukishatulia katika muda huo, kile kitu unachokitaka wewe, jaribu kuvisualize, jaribu kuleta picha. Jaribu kuleta picha kichwani kwako. Si kwamba usiwaze chochote, waza kitu hicho. Weka akilini kitu hicho. Tulia, yani jaribu kuvuta ile furaha ya kuwa na kitu hicho. Jaribu kuvuta ile hari ya kuwa na kitu hicho. Hapo unizingatie kitu kimoja. Usiombe pesa kwenye meditation. Nitakwambia kwa nini. Usiombe pesa kwenye meditation, yani usivisualize pesa kwenye meditation. Pesa ni process ama ni njia ya wewe kufanya jambo fulani. Hakuna anayetaka pesa akaibandike ukutani kama picha. Kila mtu anatafuta pesa kwa ajili ya jambo fulani. Kula vizuri, kulala vizuri, apate usafiri, apate ni haja yako unayoitaka wewe, lakini unataka pesa kwa ajili ya jambo fulani. Sio unaitaka pesa uiweke nyumbani kama urembo, hapana. Sasa usifanye meditation ya pesa. Utaona kama meditation haisaidii na haitakuwa na maana kwako. Wewe unataka pesa ya nini? Lazima ufikirie kwanza ya nini? Utasema uwe na maisha mazuri, ule vizuri, ulale vizuri. Kumbe unachotaka wewe, final point ni kwamba ule vizuri, ulale vizuri, uishi vizuri, ndicho unachokitaka. Ila kwa sababu umeamini kwamba hivi vinapatikana kwa pesa tu, yaani kichwani kwako umeamini hivyo kwamba hivi vinapatikana kwa pesa tu. Lakini wewe usiwaze pesa, wewe waza yale unayoyataka. Kama unataka maisha fulani, basi waza maisha hayo. Sasa yatakuwaje? Hiyo ni kazi ya universe. Hizo hows kwamba itakuwaje, inakuwa kuwaje, hiyo ni kazi ya universe. Na hapa ndipo tunapopishana kwamba mtu fulani anaomba jambo fulani linakuwa na mtu fulani anaomba jambo fulani haliwi. Kwa nini? Kwa sababu yule akili yake anawaza itakuwaje, itakuwaje. Kwa nini usianze kujiuliza kwamba wewe unakula digestion inafanyikaje? Yaani ujiulize kabla ya kula kwamba hivi nikitaka kula, nataka nile, hivi digestion itafanyikaje? Kwa nini wewe unakula na digestion inafanyika? Ni vitu ambavyo vinakwenda automatic. Sasa hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu na universe yake, siyo kazi yake. Kinakujaje sio kazi yako. Kazi yako wewe ni kuvisualize kile unachokitaka. Usiseme mimi sina vigezo, oh, mimi kuna watu wametimia vigezo hawajapata wanavyotaka. Wewe usiwaze kwamba mimi sio nikoje, sina hadhi au itawezekana kweli, watu watasemaje. Usiwaze hayo. Waza pale unapotaka kufika wewe. Visualize kile kitu, leta taswira ya kile kitu ambacho wewe unakitaka. Kwa sababu mwisho wa siku umepewa, umenunua, lakini umekipata. Lakini umefanya nini? Umekipata. Ni sawa na wote tuko Dar es Salaam. Kuna mtu alikuja kwa nauli yake, kuna mtu alisindikiza msiba, Alikuja na gari ya lift ya msiba, lakini kafika Dar es Salaam na wote tuko Dar es Salaam. Kuna mtu amekuja na gari ya ng'ombe, lakini wote tuko Dar es Salaam. Swala ilikuwa ni kufika Dar es Salaam. Utafikaje? Hiyo sio kazi yako, ni kazi ya universe. Ni kazi ya universe. Kama vile ambavyo dunia inazunguka, sijui mwezi unapita, ni kazi ya universe. Yaani hakuna mchango wote ambao wewe unafanya dunia izunguke. Hakuna mchango wote ambao wewe unafanya mwezi uzunguke. Hakuna mchango wote ambao wewe unafanya kwa akili yako kwa namna yoyote usiku upatikane, mchana upatikane. Ijapokuwa usiku una faida kwako, mchana una faida kwako. Jua lina faida kwako, lisipokuwepo jua manake mimea haitastawi vizuri, kwa hiyo unahitaji jua. Je, unafanya jitihada yoyote? Hiyo ni kazi ya universe, sio kazi yako wewe. Kwa hivyo wewe dili na kile unachotaka, vuta focus ya kile kitu ambacho unakitaka. Sasa utawezaje kuondoa mawazo hayo? Nimetolea mfano kwa mtu wa nyota ya punda, zingatia mlango wako wa nne. Na kwa nyota zote zingatia mlango wako wa nne, ipo nyota gani? Jaribu kuvuta vile vitu vya ile nyota uwe navyo. Vitu vya ile nyota uwe navyo. Mtu wa nyota ya punda mlango wake wa nne ipo nyota ya kaa. Sasa nyota ya kaa rangi yake nyeupe. Hali yake ni maji. Siku yake ni Jumatatu. Kwa hivyo mtu wa nyota ya punda fanya meditation siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu. Vaa nguo nyeupe. Na uelekee upande wa kusini. Hapo ulipokaa, kama ni kwenye chumba chako, elekea upande wa kusini. Kwa nini tunasema mlango wa nne? Kwanza ni mlango unaohusika na hisia. Lakini cha pili ndio mlango unaoenda kuvunja ile tunahitaji kwa Kiswahili kama ego yako. Unajua kuna wakati kuna vitu unashindwa kufanikiwa kwa sababu ya ego ulionayo. Ile hali ulionayo wewe. Kuna vitu ambavyo unatakiwa wewe ubadilike ndio upate vitu fulani. Kwa mfano mtu wa nyota ya punda, wewe mambo yako siku zote ni haraka. Wewe mbinafsi. Sasa tizama mlango wako wa nne. Mlango wa nne ipo nyota ya kaa. Ni mlezi. Mlezi hawezi akawa binafsi. Halafu yeye yuko taratibu. Sasa sio mara zote dunia inataka ufanye haraka. Kuna vitu yawezekana unavikosa kwa sababu ya hizo haraka. Kuna vitu unavikosa kwa sababu ya ubinafsi. Sasa nani anaweza manake ninavyosema hivyo kwamba hizo haraka na ubinafsi ndio mawazo ambayo yamejaa kichwani muda wote. Kwamba ninataka jambo fulani. Ili jambo litawezekana kwa haraka. Ili jambo litawezekana kwa haraka. Hata jua lingekuwa linapita kwa mujibu wa nyota zetu, manake sasa ingekuwa ni mvurugano. Kuna mwingine atataka liende polepole, mwingine atataka liende haraka. Sasa dunia haiko hivyo. Sasa yule anayekuja kuvunja ego yako inayokukosesha baadhi ya mambo ni mlango wako wa nne unakuja kuvunja. Kumbuka mlango wa nne ni hisia zako, mlango wa nne pia ni mzazi wako. Yule ndio anayekuongoza katika kitu ambacho ni sahihi, ijapokuwa uongozaji wake unaona kama anakuonea, unaona kama anakutawala, unaona kama anakunyima uhuru. Hapana, anakuongoza katika njia ambayo ni sahihi. Kila nyota ina madhaifu yake, kila nyota. Na cha kwanza kinachomkosesha mtu mafanikio ya baadhi ya mambo ni changamoto za nyota yako wewe kama wewe. Kila nyota ina upande mzuri na ina upande mbaya. Kwa hivyo moja ya kitu ambacho kinaweza kaa kinakuchelewesha baadhi ya mambo yasitokee katika dua zako au katika mambo yako, unajifukiza labda jifushe, fukiza mti huu au fukiza pengine fusho hili, lakini unaona hayatokei. Unatakiwa uweke connection kati ya ilo fusho na akili yako. Unafukiza, unaongea kingine, wewe unawaza kingine. Sasa kuondoa hiyo hali sasa, kuweza kuimanage, dili na mlango wako wa nne. Mlango wako wa nne, kwa wewe mtu wa nyota ya punda, ipo nyota ya kaa. Nilishatoa darasa la milango kwa nyota zote 12. Kwa hivyo ukiangalia unaweza ukajua Katika video zangu zingine utajua kwamba nyota yako wewe ni nyota gani na mlango wako wa nne ni mlango gani. Kwa kusaidia tu kama utahitaji kwa wewe mwenye nyota zingine, kuanzia nyota ya ng'ombe mpaka nyota ya samaki. Kama unataka kujua mlango wako wa nne na utumiaje kwa ajili ya meditation, basi tutafute tuweze kukuelimisha. Nimetolea nyota ya punda kama mfano ili uweze kunielewa. Nyota ya punda mlango wa nne ipo nyota ya kaa. Kwa hivyo unapotaka kufanya meditation, fanya siku ya kaa, saa la nyota ya kaa, vaa rangi ya nyota ya kaa, uwe na element au hali ya nyota ya kaa, manake uweke maji mbele. Mbele yako uweke maji, alafu uelekee uelekeo wa kusini, lakini uwe ndani ya jengo au ndani ya nyumba au ndani ya chumba. Usifanye meditation wazi. Usifanye meditation sehemu ya wazi. Hii ni kwa mtu wa nyota ya punda. Kwa hivyo kwa nyota zingine kama unahitaji msaada huu uweze kujua, basi utatutafuta ili tuweze kukuelimisha uweze kujua. Ni kitu muhimu sana hichi kuweza kujua ni namna gani unaweza kuyavunja vunja hayo mawazo. Na hichi kitu kinawasumbua watu wengi sana. Kuna watu wanaenda kuswali, wanaenda kanisani, wanaenda msikitini, wanaamini Mungu yupo kweli, lakini wanavyoviomba haviwi. Kuna usemi unasema, hupati unachotaka, unapata ulivyo. Wewe una imani gani na Mungu? Inawezekana unasali, unaomba kile kitu upate, lakini wewe yani kichwani kwako imejaa kwamba itakuwaje, itawezekana, mimi sina hazi. Kweli utatekeleza zile ibada kama kawaida, na watu wataona unafanya zile ibada, wataona unafanya nyiradi, wataona wewe kanisani, msikitini muda wote, dua muda wote, lakini kichwani unawaza tofauti. Yaani hauamini kama Mungu anaweza akakusaidia hilo jambo. Unaamini kwamba hilo tatizo ni kubwa zaidi. Ni kubwa zaidi. Sasa hapo huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Utaona kwamba unafanya dua nyingi lakini haliwi. Au unachoma dawa. Unachoma dawa lakini jambo hilo haliwi. Unakoga dawa lakini jambo hilo haliwi. Sasa hii ni tiba muhimu sana ya kutuliza mawazo yako. Jamani, hichi ni kitu ambacho ni mujarabu. Ni kitu ambacho kimeshajaribiwa. Inawezekana wewe umeoga dawa sana, umefanya dua sana, yani unaona hakiwi. Kumbe wakati mwingine sio huyo mganga wala sio mwalimu wako aliyekufundisha. Ni wewe kichwani unawaza nini? Sasa kurekebisha kichwa ni mtihani, kwa sababu wewe muda wote una hisia gani kuhusu hayo mambo unayotaka, mambo ya kheri, mambo mazuri. Una hisia gani muda wote? Unawaza nini? Unawaza kwenye kuwezekana? Unawaza kwenye kushindwa? Kwa hivyo ukiambiwa ukae utulie katika meditation, uondoe mawazo, inakuwa ni ngumu. Yale mawazo wengi wanaita, watu wa meditation wanaita monkey mind. Yaani mawazo ambayo yanakuja kuja mengi mengi, yaani ukishakaa umetulia, yanakuja mawazo mengi mengi, kuyaondoa ni kazi. Utulie uyaondoe ni kazi kubwa kweli kweli. Sasa mlango unaoweza kusaidia ni mlango wako wa nne. Mlango wa nne kutoka nyota yako wewe. Ukitizama katika video zangu basi utajua kwamba wewe ni nyota fulani, nimetaja milango yote. Sasa ule mlango wa nne ndio mlango unaohusika na hisia zako. Ukitaka kuzicontrol hisia zako, mlango huo unahusika na hisia zako ili zisikusumbue. Hapa tunatafuta nini? Tunatafuta kwamba yawezekana umetumia dawa nyingi lakini unaona hazifanyi kazi. Kumbe shida ni wewe. Una mtazamo tofauti, unawaza tofauti. Kwa hivyo kwenye ile meditation, waza kile kitu unachokitaka na waza kama vile unacho, yani waza kama vile unapita kwenye yale maisha. Waza kama unapitia kwenye yale maisha. Ndugu yangu, hebu jaribu kufanya utaratibu mwezi mmoja. Halafu kama hujaona kitu unitafute. Jaribu kufanya mwezi mmoja, yani jiwekee jambo fulani ambalo unalihitaji wewe. Jaribu kufanya utaratibu mwezi mmoja. Alafu uone. Alafu ukizoea ni raha sana. Yaani raha, ukishazoea hutaona tabu. Kama ulikuwa unafanya meditation, unashindwa kufocus, unashindwa kutulia, mawazo yanakuja mengi, basi ukizoea utaratibu itakuwa ni rahisi sana. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa wale wa nyota zingine, basi karibuni sana tuweze kuwasiliana ili tuweze kuwatajia huo mlango wa nne unaotafasiri vipi. Ipo nyota ya mbuzi, mlango wako wa nne. Kwa mfano wa pili, kwa faida tu, Kwamba kama wewe nyota yako ni nyota ya mizani, mlango wako wa nne ipo nyota ya mbuzi. Nyota ya mbuzi siku yake siku gani? Siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi au siku ya Jumanne saa 1 jioni. Rangi yake ni rangi nyeusi. Hali yake ni hali ya udongo. Hali ya udongo maana yake ni kwamba mbele yako kwanza utakuwa umevaa nguo nyeusi, utaelekea upande wa kaskazini. Mbele yako utaweka kibakuli kina udongo, kibakuli, chungu, chombo chochote ambacho ni kisafi lakini kina udongo. Basi utafanya meditation yako ukiwa umetulia katika muda huo. Ile inakusaidia kukupa utulivu wa hizo monkey mind, yale mawazo yanayokuja, yanayopop, yanakusumbua, unashindwa kufanya meditation. Kwa hivyo utafanya katika muda huo, umevaa nguo nyeusi, mbele yako kuna udongo. Udongo umeweka mbele yako. Kama utapata udongo mweusi itakuwa ni vizuri zaidi. Kama unaweza kupata kulingana na mazingira yako, lakini udongo ni udongo, basi ni sahihi. Katika siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi au siku ya Jumanne saa 1 jioni. Hiyo ndio tafasiri. Ama njia nyingine unaweza ukafanyia meditation upo garden, upo mazingira yenye msitu. Sasa kwa mjini huwezi kupata msitu, basi yawe mazingira ambayo ni garden. Umekosa mazingira hayo, basi tafuta hata huu una ua, umepanda ua lako kwenye kopo, lile ua weka mbele, kwa sababu mmea unahusika na nyota ya mbuzi pia. Msitu unahusika na nyota ya mbuzi. Kwa hivyo unaweza ukaweka udongo ama unaweza ukaweka ua, umelipanda hata kwenye kopo, basi liweke ua lako pale. Kwa wale walioko vijijini, unaweza ukatoka nyumbani kwako wewe ukaenda sehemu ambayo ni mashambani, yani porini, ukaenda kufanya meditation yako, labda chini ya mti ukaenda kufanya meditation yako. Kwa hivyo hayo ndio mazingira ambayo unaweza ukayatumia kwa wewe mtu wa nyota ya mizani. Na wewe nyota ya punda unatumia mazingira kama hayo. Kwa nyota zingine kufahamu zaidi, basi tupigie ili tuweze kukuelimisha uweze kujua. Ni kitu muhimu sana. Kama utaweza kudumu nacho kwa mwezi mmoja, hebu lishike jambo moja ambalo wewe umeona ni gumu. Kwa mfano, umeshaomba kazi sehemu mbalimbali, umeona haiwezekani kabisa, unakuta vigezo unavyo na umesoma, umeshaomba kazi, lakini unaona kama haiwi. Na inawezekana haiwi kwa sababu unaamini huwezi kupata kazi bila refa, unaamini huwezi kupata kazi bila kuhonga, na muda huo huo huna refa, huna pesa. Lakini bila kujua, sio wote wamepata kazi kwa kutumia refa au kwa kutumia pesa. Wapo wamepata kazi bila refa, bila pesa, ila kwa muda huo wewe unaamini hivyo. Sasa ili kuondoa hiyo ego, hayo mawazo kuyatoa hayo, basi dili na mlango wako wa nne. Asanteni sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.